Kwa masikitiko makubwa sana tumepokea habari za kwamba aliyekuwa katika miaka ya nyuma mwanasiasa na mtumishi wa umma kabla hajaingia katika siasa, Augustino Lyatonga Mrema ametutoka katika siku hii ya leo. Taarifa ambazo zinakuja moja kwa moja kutoka katika vyombo vya habari Tanzania vinazungumzia kwamba marehemu sasa hivi Augustino Lyatonga Mrema hatuko naye tena. Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi. Tujikumbushie tu katika siku ya nyuma, miaka ya nyuma, mwaka 1995 Augustino Lyatonga Mrema alikuwa akiongea na wananchi katika kampeni zake za uchaguzi, akisisitiza yale yale ambayo yanaongelewa leo kuhusiana na matukio kadhaa yanayotokea katika uchaguzi katika nchi yetu ya Tanzania. Lyatonga Mrema anaendelea kuongea.
Je, Mkapa atakuwa mwaminifu kwa Nyerere au kwa nini wananchi? Na tunataka kujua kwa nini Nyerere anahangaika sana kutaka kuwaweka marais anaowataka yeye.
Marehemu Augustino Lyatonga Mrema ali peni moja ambayo ilikuwa haiwezi kusahaulika katika nchi yetu ya Tanzania na hususan katika upande wa Chama cha Mapinduzi CCM. Wakati huo ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa ni mstaafu kutoka katika serikali pamoja na ni mstaafu kutoka katika Chama cha Mapinduzi. Mwalimu Nyerere alikuwa anajaribu kuwapigia kampeni wagombea wa kiti cha urais Tanzania, akijua ya kwamba kuna matatizo mengi sana ya kiserikali ambayo alikuwa yakiendelea. Augustino Lyatonga Mrema alizungumzia ubadhirifu ambao ulikuwa ukifanywa katika vituo vya kupiga kura na amezungumza kwa lugha ya Kiingereza. Hebu tumsikilize na tutakumbuka maneno yake wakati huu tukiwa tunajadili upatikanaji wa tume huru ya uchaguzi pamoja na kutengenezwa kwa mfumo mzuri wa uchaguzi Tanzania ambao utatoa haki kwa wagombea wote. Augustino Lyatonga Mrema mwaka 1995, ni nini maneno yaliyozungumza katika lugha ya Kiingereza? Hebu tumsikilize.
The report claims that there were a lot of irregularities in that election. So those irregularities have to be corrected.
Tanzania tutamkumbuka kwa kampeni yake ambayo alikuwa mwazi na mkweli katika kipindi hiki kigumu cha maridhiano na upatikanaji wa kupigania upatikanaji wa katiba mpya Tanzania na tume huru ya uchaguzi pamoja na mfumo wa uchaguzi Tanzania. Mwenyezi Mungu tena ailaze roho ya marehemu Augustino Lyatonga Mrema peponi, amina. Hii ni Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News, moja kwa moja kutoka katika studio zetu za Columbia, South Carolina. Kwako Abdushat.